Ndikumi bojo ni shasha muje mnisaidie. Na utara. Yo, na utara msaidie bojo. Yo, mami. Ndikumi yo msaidie bojo. Yo, mami. Yo, msaidie bojo. Msaidie bojo. Ndikumi ya bojo. Nisaidie. Yo, mami. Yo, hey. Nani kubi? Amsaidie. Yo. Ay, yo. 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 Oh. Ay. Ay. Yeah. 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 Ay. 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 Oh. Ayo, yo, yo, mawe. Baba, baba, bojo mimi na bojo. Bojo mama nye, baba. Yo mawe ndikumile mawe. Yo ganya bai mo na waiki utani. Ije mun saidie. Nenda kulipa. Nina mahela nenda kulipa. Yo ndikubina bushasi. Yo bojo. Ija si bojo. Ija. Ija nisaidie. Ija ndakulipa.
Mbona umeganda?
Kumbe unaweza kuzungumza Kiswahili? Sasa kwa nini ulijifanya kuongea lugha nyingine? Vipi kama nisingekusaidia, ningekuacha pale pale.
Nisamehe sana dada. Kipindi naingia kwenye huu msitu niliambiwa kabisa kwamba hakuna mtu anayeongea Kiswahili. Na ukikutana na mtu anaongea Kiswahili, ujue ni binadamu mwenzako. Kwa hiyo nilikuwa ninaogopa sana. Na ndio maana nikafanya vile.
Tuachane na hayo. Hapa tulipo ni mpakani. Mimi naweza kuingia, lakini wewe huwezi kuingia.
Kwa nini siwezi kuingia?
Kama unahitaji msaada wangu na unahitaji kuingia huko, ni lazima ukubali nikupe nguvu za giza ili ziweze kukulinda na hii kinga iliyokuwa hapa.
Hapana. Sihitaji ushirikina wa aina yoyote.
Sihitaji nguvu yoyote. Mimi nimekamilika.
Sawa, mimi nitakuacha hapa, maana msaada wangu ndio umeishia hapa.
Nimekubali.
Fumba macho yako.
Mke wangu, mbona umehuzunika? Shida nini?
Eti mbona umenuna, shida nini? Shida uijui? Wakati unatoka humu ndani ulisema unaenda wapi?
Mke wangu, nimeenda kuwinda kweli lakini nimekosa mke wangu.
Umekosa. Yaani kila siku wewe ndio unakosa. Mbona unaenda nao wamepata? Wewe nani yani? Kila siku ukose wewe.
Sawa mke wangu, nimeenda lakini nimekosa mke wangu. Naomba unielewe mke wangu.
Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje? Kila siku tu mimi ndo akula mboga za majani, si ndio? Eh? Basi sawa. Umeenda umekosa, sawa. Wewe kitu gani unachokiweza humu ndani? Nijibu. Yaani miezi miwili sina hata mtoto. Angalau ningekuwa na mtoto yani. Wewe kipindi unachoenda kuzurura huko mimi ningekuwa na mwanangu hapa. Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje? Naomba nipishe.
Hapana mke wangu.
Nipishe
Hapana mke wangu. Mke wangu tuongee. Mke wangu. Mke wangu njoo tuongee. Mke wangu njoo.
Mimi kuna mambo mengi yananichanganya. Huyu binti bado ananichanganya sana.
Binti gani Chau?
Huyo huyo Chau.
Cha sikuchanganya ndugu yangu. Nishakwambia hiyo kazi niachie mimi, nitakukabidhi. Sawa?
Sawa.
Yule nitamweka kwenye mstari, atakaa vizuri. Sawa? Hawezi akakataa, we ni mtu wa thamani sana hapa kijijini. Mtu mwenye heshima zake. Usijali. Afu changamka, acha kuwa na mawazo. Changamka.
Sawa.
Siwaze sana.
Sawa.
Achana na mimi wewe. Ah, wewe tulia wewe. Unatokea kwa nani? Kwa nani? Nitakupiga mimi. Nitakupiga. Wewe msukule, ushakuwa msukule wewe. Kwenda huko. Kwenda huko wewe.
Nane Mulungu wangu gwe kubita buchanya. Mulungu wangu gwe bita buchanya. Mtaze mwana yanoje. Taleche tamwa sana gwegwe Mulungu yomanyile zose. We Mulungu gwe gwegwe yomanyile. Wakati wokubita gwegwe omanyile. Taze mwana yanoje. We Mulungu gwe anje mwana yanoje. Mwanangu noje. Unoje.
Heshima yako Malkia.
Nimeipokea. Vipi kibwana? Mbona ghafla, nini shida?
Kuna taarifa nimeletewa na mganga mkuu. Kuna ugeni umeingia katika himaya yetu usiofahamika na umeweza kuvunja kinga eneo letu.
Mgeni?